Akizungumza na vyombo vya habari, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu Damian Lubuva, amesema tume imefikia maamuzi hayo kutokana na hali halisi ya matukio ya uvunjifu wa amani yanayojirudia mara kwa mara katika jiji la Arusha.
Arusha, mazingira ya Arusha ni ya kipekee katika historia ya nchi hii kwenye chaguzi. Nibaki katika eneo ambalo niweze kusikia matokeo haraka na kadhalika. Sasa tukasema kama ni hivyo ndio mazoea hayo. Kama ni hivyo lakini usizagae zagae hapo, kaa mbali huko, nadhani ndio iliyokuwa. Kwa hiyo sasa ilikuwa tu kwamba ndio maana kutumia yale maneno sio kwa accident, ni deliberate kwamba tunawashauri hata hiyo tumekuwa tukiwaruhusu nyuma isiwemo kwa mazingira ya wapi, ya Arusha.
Tamko hilo la tume ya uchaguzi limepokelewa kwa hisia tofauti na vyama vya kisiasa, wakati vyama vingine vikikubaliana nalo, vingine vimepinga na kusisitiza kuwa vitalinda kura zao kwa namna yoyote.
Lakini wananchi wa Arusha tumejipanga kuchunga kura. Kura yetu haitaibiwa. Tutachunga kura kwa gharama yoyote ile. Wananchi wetu wawe wapole, waadilifu. Akisukumwa mara moja akubali kusukuma mara ya pili, akubali kusukuma mara ya tatu, mara ya nne achukue maelekezo kwa Mwenyezi Mungu afanye nini. Tutakuwa wapole kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na salama. Wizi wowote, ubadhirifu wowote, uonevu wowote tutakabiliana.